Kumekuwa na ulinganishi hivi unatokea siku za hivi karibuni.
Unini?
Watu wanalinganisha, wanafananisha Pacome yuko pale Yanga, wanalinganisha na Chama yuko pale Simba.
Usimba na Uyanga.
Unadhani hawa wachezaji wako kwenye standard moja?
Sio kweli hata siku moja. Ni vitu unaongelea vitu viwili tofauti.
Ndio.
Unapoongelea Pacome unaongelea mchezaji ambaye anaweza kucheza popote ulimwenguni. Sasa unavyomlinganisha na mtu kama Chama ni kuonyesha kwamba rais wa Yanga amefanya mchezo. Rais wa Yanga, sina adabu ya mpira, sawa. Huo ni ujuaji ambao alikuwa anausema Baba Levo.
Mbosso, wakati watu wanahojiwa utulie. Wewe ukipewa mic hapo unajielezea sana.
Chama ndo mchezaji wa kila mtu.
Eh bwana, Chege, tupe raha, tupe raha.
Kila akisajili wanamfananisha na mchezaji na
Hauna maiki. Ukimwongelea Zouzoua, Pacome, unamwongelea mchezaji mkubwa duniani, Afrika na dunia.
Kula chuma hicho. Hicho Chege chibu hilo.
Kwa hiyo habari ya kumlinganisha mtu kama Chama na Pacome kiukweli sio kweli.
Mwache Chege atiririke.
Unamkosea Chama kweli kweli, unamkosea Chama.
Ndio, Simba na Yanga ni timu ambazo zina ushindani mkubwa, wote wamesajili, wote tunawakubali. Chama sio mchezaji mbaya, lakini sio kama Pacome.
Sio kumfananisha na Pacome.
Unadhani mechi hii ya dabi itakuwa rahisi kwa kiasi gani kwa Young Africans?
Mnamvunjia heshima Chama, mnamvunjia heshima.
Haijawahi kutokea dabi kuwa rahisi, kwa sababu kwanza wenzetu wanategemea mvua. Kwa hiyo ugumu unakuja kwa mambo mengi. Kuna tunaotegemea mpira na kuna wanaotegemea mvua. Kwa hiyo chochote kinatokea kwenye dabi.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.